Bana mtazamaji wa Biomedia, karibu sana, karibu tena wakati mwingine kuangazia habari mbalimbali, ambako leo tunaambiwa Zuchu Alikiba hali tete bwana, Gen-Z wamejua kuwanyoosha. Muziki wa Bongo Flava ni hati hati kupotea kama ambavyo imekuwa kwa taarabu. Jina langu ni Official Rose D. Mambo yamekaaje? Pengine unajiuliza. Tunaambatana mpaka tamati, angalie ambako tunaona kwa sasa muziki wa Tanzania umekuwa mgumu sana. Hii ni kutokana na mashabiki wengi wa muziki kuhamia katika masuala mazima ya siasa. So kweli ni kwamba wasanii wa Tanzania tunapoelekea muziki wa Bongo ni kama unaenda kupotea. So ifike hatua wasanii wa Bongo waombe msamaha maybe kwa mashabiki ili wayamalize, lakini kama watakuwa na moyo mgumu kiukweli tunaweza tukashuhudia anguko kubwa sana la muziki wa Bongo Flava mwakani, maana kiukweli mashabiki toka umepita uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi Oktoba, kila mtu kiukweli tunamuona yuko busy na masuala mazima ya siasa, na ni kama wamewapotezea fulani hivyo wasanii kabisa, kwa kuwa kwa sasa hivi wamekuwa wakimsikiliza sana zaidi mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa huyu anajiita, kuliko mtu yeyote yule hapa nchini Tanzania. Na juzi kati bana tuliona Mange aliweza kuwataka Watanzania kuwa busy sana na taifa lao kuliko kitu chochote kile kwa sasa hivi. Lakini pia Mange aliweza kuongea kwa kusema kuwa Watanzania wasiwarudishe wasanii mjini, maana wakiwarudisha mjini tu basi watakuwa wamedhoofisha moja kwa moja ile mipango ya kwao ya kutokana na kiki zao za ajabu. So kiukweli kama nilivyosema kuwa Watanzania especially hao Generation Z ambao ndo wengi zaidi Tanzania wamekuwa wakimsikiliza sana Mange, kwa sasa wameamua kuwapotezea kabisa wasanii. So kila ambacho wanakifanya wasanii hakiendi. Juzi kati tuliona Nandy alikuja na kitu kinaitwa Kibao Kata, lakini pia alialika wasanii wenzie wengi sana, lengo likiwa ni kawaida yao kutafuta kiki mitandaoni, lakini kiukweli ni kwamba hakuna hata ambaye aliwasupport. Lakini pia Zuchu alisherehekea siku yake ya kuzaliwa, ikawa ni pati kubwa sana, lakini pia kimya, kila mtu alikuwa busy na mambo yake. Diamond naye alikuja na kiki ya kufanya zake sherehe ya ndoa yake yeye na bibi Zuchu, lakini pia ilikuwa ni kimya, kila mtu alikuwa busy na masuala mazima ya siasa. So ni kama hawajaona vile. So kikweli hali kwa wasanii inakuwa ni tete sana. Sasa habari kubwa zaidi ambalo limefanya ni kusogezea update hii mtazamaji wetu wa Biomedia, pengine unajiuliza kuna nini? Mbona ni kwamba mambo hayaeleweki? Ni kwamba Alikiba bana na Zuchu waliweza kuachia nyimbo mpya mjini YouTube kwa Alikiba, na aliachia wimbo ambao unaitwa Rafiki na Zuchu aliachia wimbo ambao unaitwa Reason, na nyimbo zote hizo ziko YouTube tayari. Katika hali ya kushangaza bana, wimbo wa Rafiki ambao ni wa Alikiba umepata viewers 188K na kwa muda wa siku mbili unaenda siku ya tatu, jambo ambalo si kawaida, na ni kama mashabiki wameendeleza kile ambacho Mange amezidi kukisisitiza cha kuwapotezea wasanii wote ambao walikuwa wakisapoti CCM. Lakini on the other side kwa Bibi Zuchu, wimbo wake wa Reason ndo kabisa yani una siku 8 toka umepandishwa YouTube na umeweza kupata viewers takriban 199K, wakati anapigaga viewers million na kuendelea tunafahamu. So kiukweli hali ni mbaya, Generation Z wamejua kufanya wasanii wajione sio kitu, na tunapoelekea basi inawezekana wasanii watakuwa wanapokea simu kwa mashabiki zao, au mziki wa Bongo Flava basi unaweza ukapotea kama taarabu ambavyo tunaona ni kama imepotea kwenye game fulani hivi kwa namna moja ama nyingine, si ndio? Nini maoni yako mtazamaji wa Biomedia katika hili ambao unaendelea kutufuatilia? Unadhani pengine kwa nini wasanii wameamua kupotezewa na mashabiki zao? Na je, unaamini kwamba pengine muziki wa Bongo Flava unaweza kupotea kama ambavyo ilikuwa kwa taarab? Ilikuwa ni hichi kipindi fulani, lakini right now hatuoni makeke yoyote yale, ni kama imepotea fulani hivi. Maoni yako moja kwa moja mimi nitaweza kuangazia next video. Call me Official Rose D, till next time, bye bye.